Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Mbiu ya KTN Jumatatu hii. Baraza la Kitaifa la Kusimamia Watu ambao wanaishi na ulemavu hii leo limezindua ripoti kuhusu mikakati ambayo inawekwa ya kuhakikisha watu ambao wanaishi na ulemavu wanapata huduma za umma kama inavyostahili. Haya yanajiri wakati ambapo mara nyingi watu ambao wanaishi na ulemavu wanapitia unyanyapaa na kubaguliwa wanapotafuta huduma za umma. Miongoni mwa changamoto hizi ni ukosefu wa watafsiri wa lugha ya ishara, vyoo, barabara zinazokimu mahitaji ya watu wanaoishi na ulemavu, miongoni mwa mambo mengine. Kufikia sasa miswada mbalimbali imewasilishwa bungeni kutetea maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu.
Report on Disability Mainstreaming Status Report for the financial year 2021-2022. In this report, over 400 ministries, departments and agencies by policy directive report to the council to report on the extent of their disability mainstreaming status or compliance. So since this report is the first kind of a report, we have been looking at a number of issues: employment issue, accessibility issue, the level of inclusion within all these agencies.
We need to ensure that the persons of disability are recognized in all ministries, in all departments, that they are given opportunities, that they are given jobs, that they are given tenders, that the area of space of work is made comfortable for them, both in buildings, in modes of transport, in wherever.
As a State Department, we will endeavor to work and collaborate with all MDAs. Waziri, after you have launched this report, I will take it upon me as a PS, as your PS, and make sure that this report reaches all the MDAs, all the county governments, all members of the Senate and all members of our National Assembly.
Na wanafunzi wengi hasa katika shule za msingi wana matatizo ya macho. Hii ni kwa mujibu wa shirika moja ambalo lilifanya utafiti katika kaunti ya Uasin Gishu na kubaini kwamba asilimia kubwa ya wanafunzi na wazazi hawana ufahamu wa tatizo hilo. Licha ya vituo vya afya kuwa na uwezo wa kutibu matatizo hayo, utambuzi wa mapema miongoni mwa walimu na wazazi unasalia kuwa changamoto kubwa.
More than 100,000 people were screened, and out of them, 10% were found to have an eye problem. And 80% of those who had or were found with an eye problem got some level of intervention. And this includes treatment, surgery, and provision of reading glasses.
Also urge the parents as concerns their children that every other time they be alert to see or to monitor their children in case they notice any slight problem, matters concerns their eyes, they should take their children for screening. We have Huruma, we have Ziwa, we have the MTRH, the main one. So it's good every other time that we screen our children.
This program has been very useful for the children of Uasin Gishu. The other thing we know is that children don't know that they have a problem and parents don't know where to get help. So such a program as well came to help two issues. One was that one of creating awareness on their problem, and two, where to get a service. Then you also have strengthening of the health systems. We know at this time we have equipped most of our health facilities. And what we've learned also from this program is that, yes, there are about 110 children who are actually screened. About 10% of them had a problem.
Wanakandarasi mjini Kisumu wametoa ilani ya siku 28 kwa serikali ya kaunti hiyo kuwalipa madeni yao ya zaidi ya miaka 7, la sivyo wachukue hatua za kisheria. Katika taarifa kwa wanahabari mjini Kisumu wakiongozwa na mwenyekiti wao Morris Onyango, wanakandarasi hao wamesema kwamba wanadai kaunti ya Kisumu zaidi ya shilingi bilioni 2 katika muda wa miaka 7 hadi 8. Wamesema juhudi zao za kutaka majibu kutoka kwa gavana hazijafua dafu, huku wakisema kumekuwa na utepetevu katika afisi ya mkaguzi wa hesabu katika kaunti ya Kisumu, wakidai imekumbwa na ufisadi mkubwa.
Files that have been earmarked for issues known To the county government. But I want to talk about particularly the Auditor General. Why is it that it becomes so difficult for Auditor General to appear before the Senate when the county government is called for to answer queries?
Haya yote si ati gavana yetu hajui, anajua na hataki kuchukua hatua. Sasa tunamwambia, tunampea onyo, wacha niseme hivyo. Tuko tayari kutembea kila ofisi hapa Kenya ili maneno yale yanatendeka hapa Kisumu ijulikane. Kwa hivyo tunaomba na tunataka hata tumpe masiku. Baada ya siku 28 kama hataweza kutatua hizi maneno ambayo inatusumbua hapa Kisumu, asitulaumu.
Na makali ya kiangazi yanaendelea kushuhudiwa humu nchini huku uhaba mkubwa wa chakula na maji ukiendelea kushuhudiwa. Eneo la Ganze, kaunti Kilifi ni miongoni mwa maeneo yanayokumbwa na kiangazi. Lakini kuna kundi ambalo limeanzisha kilimo cha mhogo ambao unafahamika kama Tajirika na ambao unatarajiwa kutosheleza chakula kwa wakati ama kwa wakaazi wa eneo la Ganze katika kaunti nzima kwa jumla. Shirika la utafiti la KALRO limefanyia utafiti aina hiyo ya mhogo na kubaini kwamba una uwezo wa kufanya vizuri sana katika maeneo kame.
Tunashukuru Mungu kwa sababu mradi huu ama mpango wa mradi huu umetutoa mahali na umetufikisha mahali ambapo kwa sasa tunahesabu hatua kubwa za maendeleo hapa mashinani. Mradi huu tulishirikishwa na ndugu zetu wa Ustadi Foundation mwaka ule wa 2017, na hapo ndipo tulianza kuja pamoja tukiwa wakulima na tukaanza makundi kama mlivyotajiwa na Madam Karembo, na ilipofika mwaka wa 2021 tukaanza rasmi hii aggregation center baada ya kupewa mashini ya kwanza ile ya kutengeneza makopa.
Sasa katika hii process ya kufundishwa, katika yale mafundisho tuliyofundishwa, tulikuja na tukaunda vikundi. Katika kuunda vikundi, sisi ambao tulienda kufundishwa, tulikusanya wale wakina mama, yule aliyependa kujiunga kwa kikundi, tukafomu hizo groups na tukaendelea.
And we are implementing a project funded by the European Union. The project name is Upscaling the Competitiveness of Cassava Value Chain in Kenya. It is a project, it started in 7 counties, but it failed in Kitui because of the unreliable rainfall. So we are currently in 6 counties. It is a project being implemented by a consortium of organizations.
So the message, there is both a very, very significant need here at the coast, here in Kilifi, but also opportunity. And I think that's the message they want to hear, because after 7 years of poor rainfall, what we need is solutions. And that brings me to cassava. When we designed this ongoing phase of our support to MSPT, we looked around, we had conversations with the counties, we heard the message from the coast, we heard the message from Kilifi that there is potential in cassava.
Na zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuanza, mbunge wa EALA Falhada Dekow pamoja na spika wa bunge la Garissa Abdi Idle wametoa msaada kwa wanafunzi wa shule ya Haji Girls eneo la Masalani, wakati huu makali ya kiangazi yanaendelea kushuhudiwa. Wakati huo huo, viongozi hao walisisitizia kuhusu umuhimu wa elimu ya mtoto wa kike.
The United Nations, they said women right is a human right. Each and every woman in this world has a right, equal as men.
So you should not be told that you can't do anything because you are a woman. No, you can do better than them.
And they say you educate a woman or you educate a girl, you have educated a society or a nation. Okay? A mother who is educated cannot be compared to an unlettered mother, or uneducated mother. You have a lot of difference. You are a Ministry of Health by yourself. Wewe ndio nutrition, mambo ya nyumbani, wewe ni Ministry of Health kwa nyumbani. Ministry of Education, wewe ndio tarbia ya watoto, si ndio? Ministry of Etiquettes and whatever, wewe ndio una, yeah, a man who marries sexually an educated woman stands out.
Be disciplined has taken me to where I am today, and it helps me a lot. So today you are just swimming in this river, Tana River. Now you are in Tana River, all of you. But when you finish school, there is an ocean out there waiting for you. Do you know what you need? You need discipline. And if you don't have, today the reason I stood, do you know even why you are here today? In school, do you know why you are in school? Don't tell me education. Education is just like the headline of why you are here. You are here because you need to get discipline. Discipline comes with a timetable. Do you follow your timetable? Discipline comes with wearing the right school uniform. Do you do that?
Haya. Zaidi ya wanafunzi 6,000 ambao wanatoka familia maskini katika eneo la Eldas, kaunti ya Wajir, wamepata afueni baada ya kupata ufadhili wa elimu kutoka kwa mfuko wa ustawi wa maeneo bunge. Akizungumza katika shule ya sekondari ya El Nur, mbunge wa Eldas Adan Keynan alitoa wito kwa walimu wakuu kutowatuma nyumbani wanafunzi ambao wana deni la karo, kwani wazazi wao wengi hawana namna ya kupata fedha za kulipa karo, kwani mifugo wao wameangamia kutokana na kiangazi. Kaunti ya Wajir ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika pakubwa na ukame. Na tukiendelea mtazamaji, wavuvi na wafanyabiashara ambao wanahusiana na masuala ya bahari mkoani Pwani wamepokea shilingi milioni 92 za miradi ya maendeleo kutoka kwa Benki ya Dunia. Mradi huu chini ya mwamvuli wa uchumi samawati unalenga kuhifadhi mazingira ya bahari na kukuza uchumi kupitia miradi endelevu kwa vikundi vya wavuvi. Ahmed Bahajj na taarifa zaidi.
Kwa nini bahari ina utajiri mwingi na wavuvi na wale wanaofanya kazi za bahari ni maskini? Je, miradi hii ndio itakuwa suluhisho?
Nafikiri swali lako ni muhimu kwa sababu bahari iko na sehemu zingine za maziwa. Jambo muhimu ni kwamba kama vile nimesema, uvuvi wakati mwingi umechukuliwa kama a way of life. Na sana sana imekuwa ni kama chombo cha utafiti, na ndio maana nimesema safari hii uvuvi ni lazima itakuwa biashara muhimu, na ndio maana tumesema kwamba hizi landing sites ambazo zimekuweko zitakuwa ndio za kwanza kuhakikisha kwamba biashara ya uvuvi imeimarika. Tujenge landing site, tupatie hawa wavuvi barafu ili wanapovua samaki wana mahali ya kuhifadhi, lakini pia tupate nafasi ya kuwapatia vifaa ili waweze kuingia baharini.
Na ututajie wale wafaidika wakubwa wa mradi huu, utawasaidia kwa kiasi gani?
Mi naitwa Lucy Kapombe. Ni County Project Coordinator, KEMFSED Project, Kilifi County. Nina furaha wakati huu kwa sababu tulianza mbali katika mradi huu katika kaunti yetu ya Kilifi, ikiwa ni mojawapo wa zile kaunti tano ambazo zimeshikana na mwambao wa bahari ambao ni Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River na Lamu. Ikiwa mradi huu ulianza mwaka wa 2020 katika kaunti yetu ya Kilifi, tunashukuru kwa sababu tuko na sub county 6 ambazo zina participate katika mradi huu. Mbali na hayo tuko na zile wards 32 ambazo pia zinanufaika katika mradi huu, ikiwa ni wards ambazo zinapatikana katika hizi sub counties ambazo zimeshikana na mwambao wa bahari. Tunashukuru kwa sababu tulipoanza tulianza na ile tunaita PICD, Participatory Integrated Community Development, ambayo kupitia PICD tuliweza kutengeneza zile tunaziita Community Development Plans, ambazo hizi ni mwongozo Wa yale makundi ambayo yanafaidika na mradi huu kwamba waliangazia ni shida gani ambazo zinapatikana katika wards hizi na ni mambo gani ambayo tunaziita ni opportunities zipi ambazo ziko katika wards hizi.
Katika huu mradi ambao umezinduliwa na waziri leo, wako baadhi ya makundi wengine hawakupata awareness ambao wamekosa kuhusishwa katika miradi. Je, tuseme wana nafasi katika awamu zingine zile zitakazokuja?
Ni kweli kuna wengine ambao hawakupata nafasi kwa sababu tukianza mradi huu kulikuwa na janga la corona ambalo liliathiri sana sisi kufanya sensitizations kubwa kubwa. Tulipotoka hapo tuliingia katika msimu wa uchaguzi ambapo pia iliathiri kidogo mradi huu. Lakini tunashukuru kwa sababu mradi huu unakuwa implemented on a rolling basis. Saa hii tumeanza awamu ya kwanza na kunazo awamu nyingi ambazo tutakuwa nazo kabla mwaka wa 2025.
Haya. Upande wako wewe kama mvuvi senior na unashughulikia sana masuala ya baharini, je, unaona kwa wakati huu wa sasa na waziri tuliyepata wa serikali hii ambao pia anatoka hapa hapa pwani na anajua masuala ya baharini, tutasonga mbele? Itakuwa sasa tumeacha ile kwamba wavuvi ni watu maskini, watu wanaofanya shughuli hizi kwamba wako nyuma?
Ndio. Kwanza mimi nataka nijitambulishe kwamba kwa majina naitwa Yunus Abud Sahe, mimi ndiye mwenyekiti wa Shela BMU. Nimekuja hapa kuwakilisha BMU 17 tukiongozwa na chairman wetu, na alhamdulillah tunashukuru yale yote ambayo yamezungumzwa na waziri wetu na kupitia kwa shirika hili letu la KEMFSED, manufaa yako na tuna hope kwamba mambo yatakuwa mazuri. Na ningependa pia kuwajulisha wale ambao hawakupata kwa awamu hii ya kwanza wasife moyo, pesa ziko, mambo yanaendelea na kila mmoja atafaidi, na huo ndio ukweli wa mambo. Yes sir.
Pia tunaye mzee wetu, yeye atazungumza tu kama mkazi wa sehemu hizi za bahari. Je, unaona ni mwamko mpya kwa watu wanaoishi katika sehemu na kufanya shughuli za biashara?
Alhamdulillah, nashukuru kwamba jina langu naitwa Badawi Mhudhar, niko Shela Ward Malindi, na nimekuja kuwakilisha kikundi changu cha Shela Fisherman Malindi Ward, Shela Ward. Alhamdulillah, mradi huu unaendelea vizuri, na sisi kama wa Shela Ward katika kikundi chetu cha Shela Fisherman, ni mradi wetu ni boti mbili ambao itakuwa ni 27 feet na kwenda deep sea kuleta samaki wa deep sea, na vile vile tuna mradi wa kufungua duka la samaki Malindi katika mradi huu wa Blue Economy, na vile vile tuna azma ya kufungua duka la uvuvi ili watoto wetu na wao wapate kazi, wasikae maskani kuvuta unga, kubangi. Kwa hivyo tunataka kuondosha haya mambo machafu aliyoko inshallah.
Na serikali inalenga kuimarisha elimu katika vyuo vya kiufundi ili kutoa masomo ya ujuzi kwa wanaojiunga na vyuo hivyo. Akizungumza mjini Nyeri, katibu katika Wizara ya Elimu Esther Muhuria amesema kwamba serikali itashirikiana na serikali ya Canada ili kuweka viwango sawa vya elimu inavyotolewa na vyuo vya mataifa hayo mawili.
Canada recognizes the importance of technical vocational training, TVET, in developing practical skill sets, producing critical thinkers and innovators that are required to diversify the economy. And gender equality is a core action area and central in our work. And our development approach recognizes the centrality of gender in TVET. And then again, I was very pleased to hear recognition of that and to see such good equal gender representation here today.
This plant must have an impact on the people of Nyeri. And we must, before we have dealt with other people, we must start at home, because charity begins. And therefore, I want to make a commitment that whatever it takes, we shall do it to ensure that this plant thrives.
So I was telling the High Commissioner that we want to partner with the institutions in Canada and be able to certify our trainees, double certify them with a student from Nyeri National Polytechnic and an institution that is also doing dairy in Canada. That's what we were. And he was looking sunbeaten in Mombasa, so he wasn't listening to me. But now he is listening.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi sina la ziada na kushukuru sana kuungana nami kwa taarifa za mbiu ya KTN. Kuanzia mwendo wa saa 11 atakuwa naye Ahmed Bahaj kwenye Zilizala Viwanjani, kisha mwendo wa saa 12 utakuwa naye Zubeda Kome kwenye jukwaa la KTN. Tarejea saa 1 na taarifa za KTN leo. Endelea kutazama runinga ya KTN News. Kwa heri kwa sasa.